Vibe.
Wito umetolewa kwa viongozi wa kidini na wananchi kwa jumla kushirikiana na vile vile kushirikiana na serikali kwa kutoa suluhu ya kudumu dhidi ya jinamizi la ufisadi ambalo linaonekana kukita mizizi humu nchini. Katibu mkuu wa kanisa la Marafiki la Chwele, kaunti ya Bungoma, Mchungaji Henry Dinambo anasema badala ya baadhi ya viongozi wa kidini kukosoa serikali kupitia vyombo vya habari, itakuwa bora iwapo wangeandaa kikao na rais ili kutatua swala la ufisadi, huku akidokeza kuwa kama kanisa la Marafiki wako tayari kupokea fedha kutoka kwa rais ili kukamilisha miradi mbalimbali wanayotekeleza.
Hawa watu ambao tunajua wafisadi wanatoka makanisani mwetu. Ni vizuri sisi kama kanisa tuwaite, sababu tunawajua. Kama sisi Quakers tuna Musalia Mudavadi katika serikali. Tukitaka tusaidie serikali, tutaita Mudavadi na wenzake ambao ni Quakers, tuwaambie saidia serikali kupunguza ufisadi. Kama kuna kanisa yoyote ambayo ina ushahidi kulingana na hiyo mambo ya kuteka nyara watu na kupatikana wameuawa, tutafute nafasi tumuone rais, tuongee na yeye, aite maofisa wake wa usalama na wajue jinsi ya kutatua hilo jambo.
Na mtazamaji, asante kwa kujumuika nami kuanzia mwanzo hadi tamati mwa taarifa hizi, nikiwa nimekutaarifu yaliyoibuka na kugonga vichwa vya habari na pia kukutaarifu kuhusiana na masala yanayozunguka mauaji ya wanawake maarufu femicide na masala ya kijinsia kwa jumla. Natamatishia hapo taarifa hizi mchana wa leo. Nimekuwa wako Hadi ya Mwasiwa na kutakia mchana mwema.